Kutunza mazingira kama njia muhimu katika jamii kwa binadamu na hata viumbe hai, bado wataalamu wanatoa mkazo juu ya swala hili. Esther Kibona kama mdau muhimu wa mabadiliko ya tabia nchi na mjumbe wa bodi ya Forum CC anaeleza.
Leo tuko hapa tunaleta ripoti ya mchakato ambao ulifanyika wa kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata maeneo ya utekelezaji kwenye mpango wa kitaifa wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi unaitwa National Adaptation Plan. Na hii ripoti ilifanyika kwa kushirikisha wadau mbalimbali, hao wadau wa kutoka serikalini, wadau wa kutoka kwenye maeneo ya vyuo na wadau wa kutoka kwenye asasi pia zisizo za kiserikali, ambao hawa wadau nia kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapofanya uchambuzi wa kuangalia ni maeneo gani ambayo tunaweza tukashiriki kwenye utekelezaji wa au maandalizi ya hiyo mipango ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kitaifa, tuone ni maeneo gani ambayo kila mdau ataweza kuingia. Na kwa ujumla hii ripoti imeandaliwa na Forum CC ikishirikiana na taasisi ambayo inaitwa Silicon Trust, hao walikuwa washauri, lakini pia imewezeshwa na Care Denmark na kwa ushirikiano pia na Care Tanzania ambao wamekuwa tukifanya nao kazi kwa ukaribu, na tumeweza kuwa taasisi ambayo inatekeleza mradi huu katika nchi kwa sababu pia sisi ni wanachama wa mtandao mkubwa wa asasi zisizo za kiserikali zilizoko kusini mwa bara la Afrika, chini ya jangwa la Sahara, ambazo zinashughulikiana na masuala ya kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nini matarajio ya Forum CC baada ya mkutano huo?
Ni ukweli kwamba mipango mingi ya kitaifa imekuwa ikionekana kwamba wadau wanaona hawana mahali ambapo wanaingia kwa utekelezaji, lakini pia wanaona kwamba hawana mahali ambapo wameshirikishwa kwenye uandaaji wa hii mipango. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana tukaona kwamba ni vizuri tukawa na hii taarifa ambayo itatusaidia kugundua ni maeneo gani ambayo tunaweza tukaingia na kuwa sehemu ya utekelezaji, lakini pia kuwa sehemu ya uandaaji, kwa maana ya kwamba entry points za kwenye huo mchakato mzima, process nzima ya kuandaa mpango wa kitaifa wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
Na kwa upande wake Clarence Mkwela kutoka Baraza la Mazingira NEMC, nini anaeleza juu ya kutunza mazingira?
NEMC pamoja na taasisi zingine pamoja na makamu wa rais, ofisi ya makamu wa rais ambaye ndiye aliyepewa mandate au ruhusa kitaifa kushughulikia swala hili la masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mkutano huu umelenga kutoa mwongozo ambao kama utapita utakuwa ni wa kitaifa kwa kuweza kukabiliana na matatizo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa Tanzania kama nchi zingine tunajaribu kukimbizana kuweza kukabiliana na hali hiyo. Kwa hiyo tuko hapa kama maandalizi ya sehemu ya mwisho. Mchakato ulishaanza muda mrefu, lakini hatua zilizobaki ni hatua za mwisho tu, na kama itapita kwa huko utakapopelekwa kwa wadau wahusika, basi utaweza kutekelezwa kama ni moja ya mpango ambao utaingizwa katika sera na katika juhudi mbalimbali, hatua mbalimbali za maendeleo katika Tanzania, ili kila mmoja aweze kuzingatia swala zima la mazingira. Ukitunza mazingira wewe unasaidia kizazi cha leo na cha kesho kukabiliana na hali hii. Nasema kukabiliana na tabia ya nchi au adaptation to environmental changes ni ile hali ya mtu kukabiliana na hali iliyopo, kwa sababu wewe kama wewe kuzuia mabadiliko ya tabia ya nchi yasitokee leo hii hauwezi ukazuia, ila tu kwa jitihada unaweza ukapunguza, na kwa jitihada unazofanya sasa hivi inaweza likapelekea baadaye hii hali ya mazingira ikarudi katika hali ya awali.
Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.